Yes, mtazamaji wa Bwigane TV, moja kwa moja katika dimba la Benjamin Mkapa, leo ikiwa ni siku kuu mosi, wanasimba wana jambo lao katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wanashuka dimbani mchezo wa kwanza robo fainali dhidi ya Wydad Casablanca. Nasi Bwigane TV tunakuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa kabla ya mechi na baada ya mechi. Endelea kuwa nasi. Kutoka Kagera hadi Dar es Salaam, safari ilikuwaje?
Aisee, safari ilikuwa nzuri sana, Mungu alitutangulia, safari yetu ilipendeza. Tulikuja kabisa tukiwa na lengo kubwa sana kwamba tuje tufanye maajabu sana hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Safari ilikuwa nzuri dada yangu.
Na ulifuatilia na imani mazoezi ambayo walifanya jana Wydad, tuliona kama walikuwa wana relax sana. Hii ilikuwa ina maana gani ama inawapa wasiwasi gani mashabiki wa Simba katika mchezo wa leo?
Wydad jana kipindi wanafanya mazoezi ni kweli walikuwa wana relax, lakini walikuwa wanachukulia mazingira ya kwamba ndugu zao wale Raja Casablanca walichokifanya hapa kwa Mkapa walipata kama vile ndondokera, wakapata goli 3. Lakini sasa sisi hiyo ndio ilitupa chachu kubwa zaidi kwamba tutengeneze mazingira gani ili tupate matokeo ya heshima kubwa sana katika mechi ya leo, na yatapatikana ishara kwa sababu vijana wetu tunaona jinsi walivyopambana mazoezi ya mwisho jana, walifanya mazoezi ya kabisa mazuri ya kiufundi, walitengeneza mazingira mazuri ya kutufurahisha mashabiki tutakao kuwa uwanja wa Taifa leo.
Na kwa upande wa kikosi cha Simba unakitazamaje?
Kikosi cha Simba ni kikubwa sana. Kikosi cha Simba kwanza nampongeza sana kocha Robertinho. Nampongeza sana. Huyu ni profesa tayari. Tayari sasa hivi ameshajipambanua. Nafikiri mashabiki wa Simba ambao walikuwa na mashaka, walikuwa na wasiwasi kuhusu kocha wetu, sasa wamesha relax kabisa, wana amani moyoni. Yaani najua kabisa timu yetu iko sehemu salama. Yuko vizuri kimbinu, wachezaji ameshawatengeneza. Kibu Dennis ambaye alikuwa anampa kwenye pre-season kipindi kile alimpa hadi zawadi, sasa tumeshaanza kuyaona matunda yake. Kibu Dennis ambaye ametengenezwa katika mkoa wa Kagera. Kibu Dennis ambaye ametengenezwa katika mazingira, kuna sehemu inaitwa Nyakanazi, ndio mahali nilipotoka mimi. Tunatambua sana mchango wake, tunautambua sana uwezo wake Kibu Dennis kwa sababu amecheza sana pale Nyakanazi kwenye klabu moja ambayo inaitwa Stendi, na ndio ametokea pale akaenda Kagera, ameenda kupambana Kagera, akaenda Geita, ametoka Geita akaenda Mbeya City. Ndio sisi Simba tena tukamwona kwamba huyu kijana ana uwezo mkubwa sana kutoka Nyakanazi, ngoja tumlete hapa Simba ili aje alete maajabu sana ambayo atatutengenezea mazingira ya kupata jina kubwa tena Simba kuendelea kujulikana zaidi kimataifa.
Na watani wapo sasa hivi Nigeria kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Rivers United. Mchezo wao utakuwaje? Labda unauzungumziaje na wa Nigeria hao ambao waliwatoa msimu uliopita?
Vijana wetu Yanga, hawa vijana wetu kwanza mimi kama Mtanzania mwenzao nawaombea tu wasije wakatuaibisha kama mwaka jana, kama mwaka ule walivyowafanya Rivers ndani na nje. Naomba mwaka huu basi na wao wapambane pambane, wajitahidi tahidi basi ili waendelee kuitengeneza heshima ya Tanzania kuwa juu zaidi. Sasa hivi Tanzania inaitwa ni ligi ya 5 Afrika. Ni ligi ya 5 Afrika. Ligi ya 5 Afrika kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya matokeo ambayo Simba tumeyatengeneza toka Mo aanze kuwekeza pesa zake ndani ya Simba. Heshima imekuwa kubwa sana. Ndio maana ligi yetu kila siku inaendelea kuongezeka, inaendelea kupanda thamani.
Yanga wanaweza wakalipiza kisasi.
Yanga ni ngumu kulipiza kisasi, lakini tunawaombea kulingana na mazingira ya timu yao yalivyo.
Kwa nini?
Sawa. Unajua Simba tuliwavuruga sana kwenye mechi ya watani tuliocheza hapa juzi. Tuliwavuruga sana. Waliingia kwenye mechi ile wana mazoea. Lakini kwa sababu na sisi bosi wetu alisema kwamba habu sasa miaka zote zile za nyuma tulikuwa tunatengeneza mazingira ya kubezi sana kwenye mechi za kimataifa. Naomba sasa kwenye mechi hii twende tukawaonyeshe kwamba kumbe hapa Tanzania klabu kubwa ni sisi Simba. Ndio maana tuliwaadhibu tena, wakaadhibiwa na kijana mdogo kabisa Kibu Dennis, akapiga mkuki ambao tayari huyu wanayemuita Mdaka Mshale mimi hata hivyo amshukuru Mungu tu kwa sababu alibahatika akatoka na viungo vyake kamili. Lakini kwa Simba hii ya sasa hivi, hata hawa ndugu zetu Waarabu ambao wametoka Morocco kule, naomba mechi ya leo waingie kwa tahadhari kubwa sana. Tutashambulia kama mvua, kama unavyo moto tu tulioenda nao kwa watani wetu ndio tutakaoanza nao sisi. Wao najua wataingia na mfumo mmoja wa kupoza mpira, watapoza mashambulizi kwa sababu Waarabu ndio walivyo, lengo lao watutoe katika mchezo. Sasa timu hii tunacheza kwa nidhamu kubwa na hatutachezea nafasi hata moja. Kila nafasi tutakayoipata itazaa goli. Kila nafasi tutakayoipata itazaa goli. Tuimalize mechi hapa hapa, tukienda kule Morocco basi angalau watufunge hata goli moja au tulinde tu ushindi wetu tulioupata katika mechi ya leo.
Na kwa upande wa kocha wa Simba Robertinho, labda mabadiliko afanye kwa upande upi ama sehemu gani ndani ya kikosi kwa mechi ile ambayo imepita juzi ambavyo tumeiona, mabadiliko afanye maeneo gani?
Kwenye mechi ya watani kikosi alichoanza nacho leo, kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeongeza, yani tumepatikana ongezeko la Putin Kanunte ambaye alikuwa majeruhi, lakini timu hii ameingia kikosini na jana nilimuona ameperform vizuri kabisa katika mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo na bila shaka, pasipo na shaka yoyote, kocha ataanza naye leo pale pamoja na Na Mzamiru Yassin punda, kiungo punda. Kwa hiyo katika nidhamu ya kiungo leo naomba tu kocha wetu amchomeke Kanute Putin ili awasaidiane na Mzamiru Yassin pale, heshima iwepo katikati hapo. Nafikiri hakuna Mwarabu atakapopitia.
Na kwa upande wa golini kule Tanzania One, Aishi Manula hatokuwepo ndani ya kikosi cha Simba kwa mchezo wa leo kutokana na majeraha ambayo ameyapata. Pengo lake unalionaje pale?
Ni kweli Tanzania wani wetu Aishi Manula leo hatakuwepo kulingana na majeraha aliyoyapata ya nyonga, lakini bahati nzuri sana Simba tuna akiba kubwa sana ya magolikipa. Tuna magolikipa wazuri sana akiwemo Aishi Manula huyo, Ali Salim pamoja na Beno Kakolanya. Na mimi nafikiri kocha atakavyoona aanze na yupi kati ya Ali Salim.
Wewe kwa muono wako wewe unahitaji labda aanze nani?
Kwa mtazamo wangu mimi angeanza tu na Ali Salim ambaye alizuia magoli ya huyu mshambuliaji mdogo kabisa kutoka Kongo, huyu ambaye alimkimbia Baleke akaja Tanzania na Baleke akaona sasa ngoja nije nikuonyeshe kazi huko huko.
Ni nani huyo?
Ali Salim huyu Mkongo aliyekimbia koja akakimbilia Tanzania, Mayele anajulikana kabisa, ndio aliyekimbia Kongo kuja huku Tanzania, lakini akaona sasa yule aliyeweka ufalme wake kule Kongo Baleke akaamua aje amfuate tena.
Huyo Mkongo gani? Wakongo wapo wengi hapa Tanzania.
Ana bahati yake tu kwa sababu ligi yetu ameikuta iko katikati, lakini kama angeanza naye yeye anahangaika na goli 16 leo, lakini najua sisi angekuwa anazungumzia kwenye goli 50 tayari.
Kama Baleke hivi ananukia kule Jangwani.
Hawezi kunukia kule kwa sababu kwanza hata pesa ya kumlipa tu hawana.
Hawana.
Hawana kwa sababu bosi ndo kashaingiza mzigo tayari. Na dirisha la usajili halijawekwa, halijafunguliwa, lakini tayari bosi wetu ameshaonyesha jinsi gani msimu unaokuja sehemu hii tutaishia nusu finali, lakini basi msimu unaokuja tuchukue kombe kabisa la Afrika.
Lakini anaweza akaondoka, yupo kwa mkopo pale.
Hawezi kuondoka kwa sababu na mkopo wa miaka miwili. Ni sahihi iko kwa mkopo, lakini mkopo wake ni wa miaka miwili. Najua ndani ya miaka miwili lolote linaweza likatokea tena, tutamuongeza hata mkataba wa miaka 5, maana pesa tunazo.
Kama hivi GSM na engineer wameanza kupiga hodi hodi, alafu mchezaji ana hiari yake yeye mwenyewe kubaki ama kuondoka.
Wao wanapiga piga hodi, lakini wanaelewa kwamba bilionea wa Afrika na kijana ni nani. Bilionea kijana hapa Tanzania ni nani, wanaelewa, ambaye anatambulika hata Afrika nzima, anajulikana, anajua kabisa na wenyewe. Wanabipu bipu tu, lakini uhalisia wanaujua kwamba hawezi wakamtoa mchezaji Simba ambaye anahitajika wampeleke pale Jangwani. Maana walioko Jangwani pale wanatamani waje hapa Simba. Sema tu wana wabanabana kulingana mikataba yao hiyo ya mangumashi, lengo tu wawazofishe, lakini wao wachezaji, hata huyo Mayele anatamani sana kuja Simba.
Ikitokea ameenda pale Jangwani Baleke, wana Simba mtakuwaje? Mtakuwa katika hali gani?
Ikitokea akaenda Jangwani pale kwamba wana Simba tutakuwaje, ni ngumu. Kwanza hiyo tu point ya wewe unavyozungumzia kwamba ikitokea akaenda Baleke pale Jangwani ni ngumu kwenda, kwa sababu maisha yake anayafurahia sana akiwa ndani ya Simba. Kwanza anawaza kwa nini alichelewa kubaki kule Kongo, kumbe kuna maisha rahisi kabisa hapa Tanzania, maisha mazuri, na ligi yetu ya Tanzania wa Kongo Mungu ameshawasupport, na viwango vyao vinaendelea kuwa endelevu.
Na ukiachilia mbali ushabiki, Mayele na Baleke, yani utofauti wao upoje? Nani bora zaidi?
Afrika nzima inatambua, sawa, sio tu kwa ushabiki unaozungumzia, lakini Afrika inajua kabisa kwamba kati ya Baleke na Fiston Mayele yupi mshambuliaji bora. Inajulikana kabisa kwa sababu wamecheza ligi moja sasa hapa Tanzania, lakini bado wamecheza ligi moja pale DRC Congo. Kwa hiyo Baleke ndio aliyekuwa anachukua nafasi kubwa sana kwenye ufungaji pale Congo, na Mayele ndio anayofuatia. Na picha halisi imeshaonekana tu tangu Baleke aingie hapa Tanzania. Sasa hivi ana goli, ameshacheza mechi chache lakini ana magoli mengi. Ameshamkaribia kabisa kumpata Fiston Mayele ambaye alianza msimu. Ukiunganisha na magoli yake yote katika mashindano yote aliyoyapata FA, ligi kuu pamoja na kimataifa, Baleke ana magoli mengi zaidi kumzidi Mayele. Kwa hiyo kwa uhalisia tu bila kuzungumzia ushabiki na nini, sawa, kama wangeanza wote sawa, na Mungu akawajalia uzima tu asipate majeraha wala nini, bado Baleke ni mtu hatari sana kuliona lango la mpinzani.
Haya, asante.
Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana, tuko pamoja.